Ngali ngali, only you. Darling, darling, only you. Ngali ngali, only you. Darling, darling, only you. Mwenzako natulia, kisia ninatulia, napokuwa na wewe kiakili natulia, unanijulia, tukiwa ndani baby unanijulia, kwa miguso mipapaso michumo, warahi unanipatia, ukinishika kwa kiuno ndo napagawa baby, ukipapasa kwa tumbo najisikia raha baby, ukinichu.
We Enjo. Enjo.
Abe mama.
Njoo. Umeivisha?
Ndio mama, nimeivisha.
Naomba wapelekee chakula Jaka na Na.
Sawa mama.
Au naomba uwapelekee wote jumla na dada yako na Na.
Sawa mama.
Aya. Uwahi, maana tangia asubuhi wajapata msosi.
Sawa mama.
Aya.
Eh? Kwa nini unatoa nyumbani mpaka unilete huku barabarani?
Hapana, baba mwenye nyumba yupo nyumbani, ndio maana sijataka kukuleta pale nyumbani, ndio maana nimekuleta huku.
Sawa, tuachane na hayo. Vipi kuhusu ile issue ambayo nilikwambia?
Ni sawa. Sasa fanya, mimi kesho nitakuja kwako, nitakuletea huo mzigo wako, maana kuna mzigo nao sikilizia hapa hivi. Ikishaingia tu ile pesa mimi nitakuletea kwako, sawa?
Sawa. Kwa hiyo jitahidi kufikia hiyo kesho hiyo hela iwepo.
Ni sawa. Ngoja basi mimi nirudi.
Napokwenda mi, naporudi mi, sielewi mi.
Ambie ndugu yangu Jaka.
Aisee safi.
Eh.
Kazi zinaendaje?
Ah, fresh, nashukuru Mungu.
Ndiyo, mambo mengine?
Ah, fresh kabisa.
Okay, sasa Junior, mimi bana nimekuita hapa. Sio kwamba sijui nimekuita kwa ubaya, hapana. Ila nataka nikwambie tu kitu, sawa?
Sawa kaka.
Naomba uwe makini sana na wenzio kuhusu kufanya kazi. Maana hii ni biashara. Hii ni biashara, sio kwamba eti tunafanya kazi kufurahisha watu. Hapana. Nachotaka mimi muwe makini sana, hususan kwenye haya mambo ya zile doko doko zile tunaziita.
Ah, hilo kaka limeisha, hamna shida. Eh, limeisha hilo, nitazingatia.
Eti mjitahidi sana kuwa makini.
Hamna shida kaka.
Shikamoo Kajaka.
Jambo.
Jambo za kazi.
Njema, karibu.
Asante. Shikamoo.
Ah, jambo.
Kaka, nimekuletea chakula.
Ndio. Kumbe. Okay, sawa. Pita tu uweke hapa, nitakula baadaye nimalizie kwanza mazungumzo.
Lakini kaka, kikapu nenda nacho nampekea dada na chakula.
Okay, sawa. Weka tu hapa chakula, nitakula baadaye, sawa? Angel. Samahani, hebu niwe tumeongea. Sasa, ngoja kwanza ni.
Ehe. Haya, hamna shida kaka.
Okay, sawa. Sasa Angel, nataka nikuagize hapo kwa dada Kona.
Mke wangu, mimi naenda kazini. Mke wangu, mimi naenda kazini. Mke wangu, hii tabia ya kuwa nuna nuna itakuja kuisha lini mke wangu? Shida inakuwa ni nini? Au kisa ndo haya maisha tunayoishi ndio inakuwa tatizo mpaka unakuwa nuna nuna hivyo?
Hivi wewe ni mwanamume gani? Unapenda nicheke? Ha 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 ha. Umefurahi eh?
Mke wangu, wewe unacheka kwa dharau, unanikatisha tamaa kwenye kutafuta maisha. Mke wangu, sio unanuna hivyo. Sio unanifanyia vitu kwa hila hivyo mke wangu. Mimi napambana natafuta maisha, sema bado sijabahatika kupata mke wangu. Mimi mwenyewe sifurahia haya maisha tunayoishi haya. Najua maisha tunaishi maisha magumu, hata kiti sijawahi kuleta ndani. Nivumilie mke wangu, hapo nikiwa natoka umenuna, riziki inakuwa ni vigumu kupatikana.
Hivi wewe ni mwanaume gani wewe? Mwanaume usiyejitambua. Leo miaka mingapi umenioa? Hata nguo tu kuvaa univalishi, nguo nilizotoka nazo nyumbani ndio hizo hizo ninazovaa.
Haya maisha tunayoishi ni maisha ni tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Basi wewe jitahidi mke wangu, acha kuwa unaishi maisha ya kuiga kwa watu, sio unaiga kwa watu kwamba eti watu wanaishije. Upatikanaji wa riziki huko tofauti mke wangu, naomba uwe unaniamini mke wangu, nikitoka wewe unatoka, niwe natoka unakuwa na furaha mke wangu. Sio kwamba natoka eti unakuwa unanuna, riziki inakuwa nakosa mke wangu.
Sawa.
Ah, basi mimi naomba niende kazini mke wangu. Usichoke kuniombea dua, sawa mke wangu?
Sawa.
Darling, darling, only you. Mwenzako natulia, kisia ninatulia. Napo
Vipi shoga yangu, mbona kama umenuna?
Shoga yangu hapa na njaa. Ungejua njaa nilionayo hapa, hadi tumbo linaniuma.
Usijali shoga yangu, nadhani kwa muda huu na atakuwa njaa anakuja.
Muda wote wewe uko njiani. Mwomba umechelewa kuleta chakula.
Samahani dada na.
Samahani dada, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimepika chakula kwa Jaka na nimekuletea na wewe.
Mimi sijui na matatizo gani. Weka chakula chako kule hapo. Alafu ondoke. Unanielewa vizuri wewe?
Basi shoga yangu inatosha, ameshakusikia.
Shinisikia wapi? Unamjua huyu? Unasikia? Ukifika nyumbani pale kuna nguo zangu naomba unifulie na viatu pale uvifute. Sasa ulivyozoea kuchelewa chelewa nikute sasa hujavifuta utanijua.
Sawa dada.
Sawa dada, ondoka hapa.
Sawa mdogo wangu usijali.
Asijali nini wewe? Kwanza usimdada kazi tunamlipa mwisho wa mwezi huyu. Huyu katoka kijijini hamna kumuonea huruma. Kweli nyumbani kufanya kazi. Haraka toka. Hivyo vipi wewe unashangaa shangaa tu?
Zoea tu mdogo wako na siku njema sawa?
Wewe, mwacha kujali sana kuhusu wewe.
Shoga yangu. Mdomo huo.
Ngali ngali, only you. Darling, darling, only you. Ngali ngali, only you. Darling, darling, only you. Mwenzako natulia, kisia ninatulia, napokuwa na wewe kiakili natulia, wewe unanijulia, tukiwa ndani baby unanijulia, kwa miguso mipapaso michumo, warahi unanipatia.
Karibu kinywaji.
Ni sawa, lakini baby, kwa leo sitakunywa kwa sababu kuna shida ambayo imenibana na uliponipigia simu nimefurahi, ndio maana nimekuja haraka hapa.
Okay, sawa. Naelewa kwa sasa sina pesa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nivumilie mpenzi wangu. Biashara yangu kidogo imeyumba, haijaenda sawa. Kwa hivyo mambo yakienda sawa, pesa nitakupa. Sawa mpenzi wangu.
Sasa unasema nini? Na umenipigia simu ili uje unitazame au nije nifanyeje hapa? Na wakati unajua kabisa shida nilionayo.
Kwani umeniuliza?
Basi nadhani umenichoka. Na kama umenichoka, acha basi mimi nijikatae. Uendelee na maisha yako kunywa, maana kila siku unakunywa afu unaniambia huna pesa.
Subiri kwanza.
Nisubiri nini?
Kwa ndo unaniacha hivi hivi?
Ya, naondoka.
Ngali ngali, only.
Napokuwa na wewe kiakili natulia, wewe unanijulia, tukiwa ndani baby unanijulia, kwa miguso mipapaso michumu, warahi unanipatia.